Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tanzania, kama ambavyo mnafahamu, serikali tayari imetangaza kwamba nchi yetu ina watu ambao tayari wameambukizwa virusi vya korona, na mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote kuhusu vifo, lakini taarifa rasmi ya serikali inaonyesha kwamba Watanzania 6 ambao walifika hapa nchini kutoka nje ya nchi wamegunduliwa kupata ugonjwa unaotokana na virusi vya korona. Lakini hii haimaanishi kwamba ni hao tu ndo wana virusi hivyo, kwa sababu hao ndo wale ambao mamlaka zimeweza kuwapata na ama wao wenyewe kujitangaza kwamba wana virusi hivyo. Uzoefu wa nchi nyingine unaonyesha kwamba kawaida maambukizi huwa yanakuwa ni mengi zaidi kuliko taarifa ambazo zinaanza kutangazwa na serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuchukua tahadhari kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kukawa na wagonjwa wengi zaidi ya wale wagonjwa ambao serikali imewataja. Kuna hatua mbalimbali ambazo serikali imezichukua na kutaarifu Watanzania kupitia ama Waziri wa Afya au Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kuhamasisha Watanzania kujizuia kupeana mikono wakati wa kusalimiana na vile vile kujizuia kukumbatiana, kuhamasisha maeneo yote ya mkusanyiko mkubwa kwa kuyazuia kama mashuleni, mahotelini, makanisani na misikitini, na kuweka dawa za kusafisha mikono, yaani maji tiririka na sanitizers. Na mpaka sasa mashule na vyuo vimefungwa mpaka kwa muda wa takriban siku 30. Pia serikali imehamasisha wananchi kutokufanya safari zisizokuwa za lazima kwenda katika nchi zenye maambukizi ya virusi vya korona, na serikali pia imezuia mbio za mwenge na imetenga hospitali mahususi kwa ajili ya kushughulikia swala hili. Lakini sisi tunaamini kwamba njia hizi hazijitoshelezi. Kuna njia za ziada ambazo tunapendekeza serikali iweze kuzichukua ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kasi ya ukuaji na usambazaji wa virusi hivi. Baadhi ya njia tunazopendekeza ni pamoja na serikali kuzuia safari za kwenda au kuingia nchini kutoka nchi kama Italy, Iran, South Korea, China, Hispania, Ujerumani, Uingereza na Marekani. Na vile vile tunashauri kama itaonekana kwamba maeneo mengi ambayo watu wanaingia kutoka nchini ambayo yameathirika na virusi hivi, serikali itangaze kufunga mipaka kwa muda ili kuzuia watu wanaoingia na watu wanaotoka, kwa sababu uthibitisho mpaka sasa ni kwamba watu wengi ambao wamekutwa na virusi hivi ni watu ambao wametoka nje ya Tanzania. Serikali pia ichukue hatua ya kwa mtu yoyote ambaye aliyesafiri na kurejea nchini kwa takriban wiki 3 kutoka sasa katika nchi ambazo zimetajwa hapo juu, ajitokeze na awekwe kwenye uangalizi maalum. Na kwa watu ambao wameingia nchini kutoka nchi hizo wawekwe chini ya uangalizi karantini kwa muda wa siku 14. Tunaendelea kusisitiza kwamba mikusanyiko ya zaidi ya watu angalau 100 isiwepo. Tunajua ni kazi ngumu, ni wakati mgumu, Na hasa kwa sisi ambao ni vyama vya siasa ni hali ngumu zaidi, kwa sababu tunapaswa kuzungumza na wananchi, lakini kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunazuia uwezekano wa virusi hivi kusambaa kwenda kwa wananchi wengi zaidi, ni muhimu sana kuzuia mikusanyiko ya watu wote ambao wanazidi watu 100. Lakini ni muhimu pia kuangalia uwezekano wa serikali kutokusubiri kuulizwa na vyombo vya habari wanapotoa taarifa kuhusiana na ugonjwa huu. Ni muhimu sana kwa serikali yenyewe, kwa Kiingereza wanasema kuwa proactive, kwa kutoka na kuzungumza mara kwa mara na vyombo vya habari na kuruhusu maswali ya waandishi wa habari, ama awe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama jinsi ambavyo tunavyoona marais na wakuu wa serikali wa nchi zingine wanavyofanya kila siku. Mfano Rais wa Marekani, Waziri Mkuu wa Uingereza, Chancellor wa Ujerumani, kila siku wanazungumza na wananchi wao kupitia vyombo vya habari na kuruhusu maswali kwa vyombo vya habari na wataalamu pia kutoa ufafanuzi wa masuala haya. Kuna haja kubwa sana kwa sababu ya kuepuka taarifa za uzushi na mtafaruku ambazo zinaweza zikatokea kutokana na hali hii ambayo tunakumbana nayo. Chama chetu pia kinawaambia Watanzania wawe na utulivu. Ni rahisi sana kwa sisi wanadamu inapotokea mambo kama haya kuwa na hali ya taharuki, kuwa na hali ya panic wanayosema kwa Kiingereza. Ni muhimu sana kuwa na utulivu, kwa sababu ndio ambao utaweza kusaidia namna ya kuweza kudhibiti hali ambayo tunayo. Moja ya jambo la muhimu sana ambalo linapaswa kuzingatiwa ni kwamba tumeona kwenye nchi ambazo zimepatwa tatizo hili la corona kuna taharuki kuhusu chakula. Watu wanaenda kununua vyakula kuweka ndani kwa sababu maelekezo ni kupunguza msongamano. Kwa hiyo masokoni kuna misongamano, kwenye masupermarket kuna misongamano. Kwa hiyo watu wengi wananunua vitu vingi kwa ajili ya kuweka nyumbani. Madhara makubwa yatatokea kwa watu wenye hali ya chini, kwa sababu hawana uwezo kwanza wa kuweka chakula kwa muda mrefu, lakini pili hawana uwezo huo wa kumudu, kwa sababu maisha yao ni lazima watoke kwenda kutafuta kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Na bahati mbaya sana, akiba ya chakula kwenye ghala la chakula la taifa ni tani 42,000 tu za nafaka ambazo zinamtosheleza kila Mtanzania kwa siku ama mbili au tatu kulingana na kiwango cha nafaka ambacho Mtanzania anatumia. Kwa hiyo hali si nzuri sana. Kwa hiyo tunaishauri serikali kufanya maamuzi ya haraka kwa kutumia fedha za mfuko wa dharura zilizoko Wizara ya Fedha na Uchumi, yani Emergency Fund, kununua chakula cha kutosha kukiweka kwenye akiba ya chakula ghala la taifa, yani NFRA, ili pale ambapo patatokea mapungufu makubwa, na yatatokea ya chakula kutokana na janga hili, serikali iweze kugawa chakula kwa watu ambao wanahitaji chakula. Jambo lingine ni madhara kwenye uchumi. Tumelieleza hili katika mkutano wetu wa halmashauri kuu tuliofanya tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2020. Madhara ya kiuchumi kutokana na virusi vya corona ni ya dhahiri. Kwa hiyo sio mambo ya kusema kwamba tunasubiri kuona. Tayari tumeona baadhi ya nchi madhara yakiwa tayari yametokea, chumi zao zimeanguka. Uchumi wa China katika kipindi cha mwezi Januari na mwezi Februari umesinyaa kwa zaidi ya 20%. Soko la hisa la hapa Dar es Salaam ndani ya muda wa wiki moja limepoteza zaidi ya shilingi trilioni 2 thamani ya hisa za watu ambazo zimepotea. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba madhara ya kiuchumi yatakuwa ni makubwa sana kutokana na swala hili. Kwa hivyo ni muhimu serikali kufanya uchambuzi wa kina, na hapa ndo nafasi ya Benki Kuu inapoingia, kufanya uchambuzi wa kina ili kuweza kuona maeneo ambayo madhara yake ni makubwa zaidi.
Na sehemu ambayo tunaiona ni dhahiri imeshaanza kupata madhara ni sekta ya utalii. Kwa kiasi kikubwa mapato yetu ya fedha za kigeni yanategemea sekta ya utalii. Asilimia 25 ya mapato ya fedha za kigeni za Tanzania inategemea sekta ya utalii. Na sekta ya utalii ndio mwathirika wa kwanza wa janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa serikali kuhakikisha kwamba inachukua hatua madhubuti kusaidia makampuni ya utalii ili yaweze kujihami na muhimu kuliko yote kulinda ajira za Watanzania ambao wapo kwenye sekta ya utalii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.